Vipi?
Baby.
Nini?
Nimeona mzimu.
Dada, nimekuita hapa. Kuna jambo nilikuwa nahitaji unishauri. Maana na sasa kama ni maji, basi amenifika shingoni. Yaani huwezi kuamini. Dada Lami siku hizi amebadilika. Lami siku hizi ananiita mapicha picha, sio mapicha picha. Ma movie movie sio ma movie movie. Yaani anaita vitu vya ajabu humu ndani mpaka sielewi. Lami unaweza ukamkuta amekaa kwenye sofa anaongea peke yake. Alafu kila ukimuuliza Lami unaongea na nani? Jibu analotoa ni moja tu. Naongea na mzee. Sasa tu nikuuliza dadangu. Hivi wewe toka umezaliwa mpaka umri huu uliofika, wewe ushawahi kuona mzimu?
Yaani kwanza kabisa nikupe pole mdogo wangu, tena pole kubwa. Nimekusikiliza kwa umakini sana, yaani kwa jinsi nilivyokuelewa, huyo bwana wako anaonekana kabisa amekuchoka. Malaika, umechokwa. Yaani katafuta sababu za kukuacha, kaona ameshindwa, kaamua aje na staili hiyo. Hivi nikuulize kitu mdogo wangu, ushawahi kuona mzimu?
Hapana dada, na ndio maana nikakuuliza wewe.
Sasa na hii sasa tunaenda kuelewana. Mdogo wangu, mzimu haonekani, na hata kama ukimuona basi hautopata hata ile dakika ya kukaa kuongea naye. Kwanza mzimu unakaa unaongea naye nini eh? Hivi mwenyewe unashindwa hata kujiongeza. Kwa hiyo umekaa tu kabisa, ni mume wako anakufanyia vituko na ile umekaa tu. Mbona unapenda kunizalilisha wewe eh? Malaika, wewe ni mzuri mdogo wangu, tena mzuri sana. Haina haja ya kumng'ang'ania mtu. Kama kutaki unamwacha unarudi zako nyumbani. Kwani umefukuzwa nyumbani wewe?
Dada, hata kama amenichoka ndo aniletee mapicha picha kama hayo kweli?
Au mzimu kaja kufanyaje kwake? Au anataka nini wa mzimu kwake? Eh? Si unanielewa nachomaanisha?
Ina maana umekataa kabisa kunisikiliza?
Waga napenda nikiongea mara moja nieleweke. Sasa unakaa hapo ni kwako na umegoma kabisa kuondoka.
Mimi hapa siwezi kuondoka mpaka utakapokubali kunisikiliza, na ikitokea nimeondoka, jua nitarudi.
Kwa nini mara ngapi nikuambia kwamba sitaki kabisa kukusikiliza? Kwa nini unanifuatilia? Wewe kwa nini unasumbua sana maisha yangu? Ondoka unachofuatilia maisha yangu, kwa sababu mimi nishasema sitaki na sipo tayari kusikiliza kwa lolote. Hebu nielewe basi.
Lami, mbona uniitia muuzauza ambaye haeleweki humu ndani? Mbona unaniletea drama ambazo haziishi kila siku?